Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Nimekwambia leo bwana, kazi yangu itakuwa ni kupitapita huko kwenye mitandao ya kijamii na kuona watu wanazungumzia vipi kuhusiana na hili tukio ambalo lilitokea siku ya jana, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuwa wametimba pale kwenye harusi ya Don Fumbwe. Huyu ni mhasibu wa kwake Diamond Platnumz. Utakapoona zile pesa pesa nyingi nyingi Diamond Platnumz anakuwa anazitoa kununua magari, kufanyaje, kutoa misaada. Mtu ambaye anakuwa anazihifadhi na kuzitunza na kuhakikisha mahesabu yako sawa ni Don Fumbwe. So jana alikuwa na oa, alikuwa anafunga ndoa, so manake hawa kama mabosi, lakini pia wafanyakazi wa Wasafi na watu wengine kadha wa kadha waliweza kuhudhuria pale ya kwenda kumsapoti mwamba. Unaona bwana, ukiwa mtu wa watu utapata vitu utakapokuwa na tukio lako, lakini kama ukiwa si mtu wa watu basi jiandae kufanya tukio lako mwenyewe. Unaona bwana, pamoja na familia yako. So huyu jamani mtu wa watu, ndio maana kwenye harusi yake watu wameweza kufurika kwelikweli, pata pesa za kutosha na zawadi nyingi kama zote. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa pia ni miongoni mwa watu waliofika pale, na hapa bwana kuna video ambazo zimeweza kupostiwa mbalimbali, na mimi niko hapa kukusogezea uchambuzi wa hizo video zote. Tuone watu wanasema nini na vitu kama hivyo. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, Diamond Platnumz alikuwa akisikiliza huu wimbo huu. Kwa wale ambao kidogo ni wakongwe wakongwe kama mimi, nadhani huu wimbo atakuwa na ufahamu na kuelewa sana. Oh, badilika Simba, unieleze wa kweli wako mama. Kwa Simba, Simba ni yeye mwenyewe na nini. So alikuwa ni enjoy kweli kweli. Alikuwa akienjoy kweli kweli akiwa pamoja na Zuchu. Lakini watu wanasema eti ukiangalia watu mbona kama wanaogopana jamani. Sijui watu jamani wana jicho gani hilo, lakini watu wanasema kwamba mbona ukiwaangalia ni kama vile wanaogopana. Why? Huyu akaja akasema mbona kama wanaogopana hawa, kulikoni? Zuchu leo kanoga lakini So huyu hapa anasema kwamba ni kama wanaogopana. Wanaogopana kivipi sasa jamani? Kwamba bwana hawataki kuonesha umma kwamba wao ni wapenzi kwa sababu walisema wao ni kaka na dada na nini. Huyu akaja akasema kwamba hapo ndipo napokupendeaga. Huyu akaja akasema sinaga show mbovu, okay, wanajisifia. Kwa sababu kwamba mbona kama hakuna mahusiano, kila mtu yuko kivyake, mambo ni mengi tu. Anasema kwamba muda utaongea. So huyu hapa anasema kwamba yani ukiangalia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, yale mambo yao wanayokuwa wanayafanya ni kama vile hakuna mahusiano. Kila mmoja yuko kivyake vyake. Do, huyu akaja akasema Allah atuepushe na hiki kizazi cha uzinifu. Wanashindwa kufunga ndoa kama kweli wapo kwenye mahusiano, wanabaki kuzini tu. Astaghfirullah. Akaja akasema wamependezana, acheni unafiki jamani, hata kama hawapo katika mahusiano, hiyo inawahusu nini? Huyu akaja akasema kwamba ni busu ama ni kibusu, kwani walikuwa wana nini jamani hapo? Akaja akasema walikuwa kwenye harusi ya Don Fumbwe. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anakwama wapi? Zuchu ni mrembo alafu anaendana sana. Achana na wanao boost mashepu, amuoe Zuchu bwana. Unaona bwana, so hawa ni watu ambao wanatamani ili penzi liweze kufika mbali zaidi. Kwamba bwana Diamond Platnumz anakwama wapi, anashindwa kuchukua huyu kuku wa kienyeji kabisa. Anafata zile kuku za kizungu ambazo kidogo tayari zimeboostiwa na madawa, boostiwa na masajili na nini na vitu kama hivyo. Anashindwa kuchukua natural issue kuku ya kienyeji hii. Huyu akaja akasema kwamba huko Zuchu huku kopa wetu, kwamba huko Zuchu huku kopa wetu, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Kwa sasa kwamba wamekuja try, wameshadinyana. Wamekuja try au tayari. Okay, eti wameshadinyana. Huyu akaja akasema ile huo mdomo wa Monde jamani ana umenyonya midomo ya aina mbalimbali mpaka umeshachoka kwa sasa hivi. Eti mdomo wa Diamond umenyonya midomo ya aina mbalimbali mpaka sasa hivi umeshachoka kweli kweli. Haya. Kwa sasa kwamba kweli leo ni pambe, kanoga kanoga sana kweli kweli. Huyu akaja akasema pesa bwana ni sabuni ya roho. Diamond Platnumz kawa handsome kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mama mfupi is busy forcing things. Okay, sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema wow.
Akaweka emoji ya love. Akaja akasema tumeisha, tumeisha mpaka tumeisha tena. Mwingine pia anasema kwamba wanapendeza mwaya, kwa sababu kwamba anaishia kubusu wenzie wanakula hilo domo, lakini na yeye inaonekana kabisa anafanya tu amfanyie ndio bosi, atafanyaje ndio bosi wake. Anasema ajitoe, kwamba ajitoe aoni, ajitoe, hajitoe hana kazi kuishi naye. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anawapenda bure, wanapendezana sana na wanaendana. Huyu akaja akasema kwamba wanapendezana kwa emoji ya moto, kwa sababu kwamba Zuchu kazoea kupigwa matukio maskini, kwa sababu kwamba hawana jipya shogangu, anashindwa kupanike kwa sababu nitaenda wapi bwana. Anasema kwamba du, hawana cha maana kabisa. Huyu akaja akasema ngoja nicheke mie, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba jamani, mbona Simba ametoka domo kubwa hivyo? Huyu akaja akasema amependezana, kwa sababu kwamba hapo hakuna ndoa, kuna ndoano. Kwa sababu kwamba kuna wanga wanaumia humu, basi wafanyeje? Wamebaki tu wanaweweseka, mara wo Zuchu na vile, mara wo Zuchu na hivi. Anasema kwamba kiukweli wanaumia sana, lakini ndo hivyo, watu hapo in love. Yakaja akasema mwenyewe alisema La Fantana hajawahi pata popote, aibu naona mie. Kwamba bwana Diamond Platnumz alisema lile busu la Fantana hajawahi kulipata popote. Huyu akaja akasema yani Zuchu wewe upo kama mimi. Anasema kule kwenye mahusiano yangu hapatoki jamani, kama nimegongelewa na msumali. Okay, hapatokeki. So hapa anasema kwamba naye pia yuko kwenye mahusiano lakini anapata shida kweli kweli. Naona anapigwa matukio lakini anashindwa kupatoka. Tanzania amepigiliwa na msumali. Kwa sababu kwamba jimbo limeshikiliwa. Yeye akaja akasema kimya tuangalia, oh mimi siwezi kutembea na mwanamke mwanamuziki. Sasa huyu ni nani? Anasema kwamba usiseme ukamaliza, Diamond Platnumz tunakumbuka bado kauli zako. Huyu akaja akasema subiri sasa hivi avunje nyumba, kwa sababu kwamba vijora pambe kutoka Mombasa tucheki.